Hello, habari. Karibu jikoni kwa Mama Swaumu, na leo nataka kukuonyesha jinsi mimi ninavyopika pilau langu. Karibu. Basi kwa kuanza hapo na nyama yangu kama kilo 1 hivi, na nilikuwa nimeichemsha na viungo hivyo unavyoviona hapo: vitunguu maji, vitunguu saumu, tangawizi, mdalasini, iliki, bay leaf, limao pamoja na chumvi. Hivi vyote nilivichanganya na nikachemsha kwenye nyama. Inafanya nyama inakuwa na ladha, lakini pia inakuwa na harufu nzuri na ile supu yako inakuwa nzuri kabisa. Kwa hiyo nilivichanganya vyote kama hivyo na nikachemsha kwenye nyama. Na nyama yangu ilipoiva ilikuwa tamu na ilikuwa na harufu nzuri na supu ilikuwa tamu, na supu ndo niliopikia pilau. Na nilibakisha supu ya kutosha kama hivyo unavyoiona hapo. Hii yote niliipikia kwenye pilau. Basi tuanze na viungo muhimu ambavyo ndo tunahitaji kwenye pilau. Kwa kawaida mimi huwa natumia vitunguu na kila mmoja nadhani anafanya hivyo. Hoho na karoti ni option, na hivyo viungo vya vizima vizima, iliki, karafuu, mdalasini na kitunguu saumu pale, na viungo vya pilau, viazi pamoja na hiyo bay leaf au majani ya mdalasini ila kama sikosei, na nilikuwa na mchele pia. Vile viungo vya pilau nilivitengeneza mwenyewe. Basi nimeanza kutia mafuta kwenye sufuria yangu na nikakaanga viazi. Kwa hiyo mimi viazi huwa naanzaga navyo mpaka process ya pilau inaisha, vinakuwa vimeshaiva. Kwa hiyo hapo baada ya kuvikaanga kidogo nikatia vitunguu maji. Sasa hivi nakaanga vitunguu maji pamoja na viazi. Na vikaanga kwa pamoja. Hii process mpaka inaisha, basi viazi vitakuwa vimeshaiva hapo. Kwa hiyo nakaanga hapo vitunguu pamoja na viazi kuelekea kwenye ubrown. Wakati vimepata brown kidogo tu, hapa natia vitunguu swaumu. Naweka vitunguu swaumu hapo ili viendelee kuiva pamoja, viazi, vitunguu maji na vitunguu swaumu. Na koroga, koroga mpaka viwe vya brown, visiungue jamani. Vikiungua inafanya pilau yako inakuwa chungu au jeusi sana. Kwa hiyo mimi kama hivyo hapo nikaendelea na process ya kutia nyama. Kwa hiyo kwa sasa hivi nyama itaiva pamoja na vitunguu na viazi. Na ikaanga nyama yangu mpaka itakapokaangika, mpaka hapa nitakapoona kwamba inatosha, ndio nitaendelea na process nyingine au kutia viungo vingine. Kwa hiyo kama unavyoona hapo nakaanga nyama, vitunguu pamoja na viazi. Kwa hiyo viazi hapa vinaendelea kuiva tu. Baada ya kuona nyama imeshakaangika, sasa natia vile viungo vizima vizima, iliki, mdalasini pamoja na karafuu. Hapa kama una ile binzari nyembamba pia unatia, lakini mimi sikuwa nayo, nimetumia na hiyo bay leaf. Napenda sana majani yanafanya harufu nzuri. Yaani hapo tu mpaka hapo jikoni kwangu kulikuwa kunanukia balaa. Natia na viungo vya kusaga, viungo vya pilau vya kusaga, ambapo humu kuna mdalasini, iliki, uzile au binzari nyembamba pamoja na karafuu kidogo nilitia na pilipili mtama kidogo. Nitakuja kuonyesha jinsi ya kuandaa viungo vya pilau. Kwa hiyo baada hapo ninachanganya ama ninakoroga ili viungo vyangu viive sasa nilivyovitia. Ukishaona viungo vyako vimeiva vizuri, basi hapa natia maji au supu. Kwa mfano mimi natumia supu tu, yani leo chakula changu kiliiva na supu hii. Kwa hiyo natia supu. Ukiona supu ile haitoshi basi tia na maji kidogo, lakini mimi ni supu yangu ilitosha. Baada hapo nakoroga kidogo. Hapa naonyesha viungo havikuungua, hivi vitunguu ni brown kabisa. Kwa hiyo baada ya kutia supu, hapa mimi nikaweka hoho pamoja na karoti ambazo sikutaka kukaangia kwa sababu nataka zionekane kwenye chakula changu wakati napakua. Kwa hiyo ningekaangia zingesagika sagika. Kwa hiyo mimi natia stage hii. Kama unataka kukaangia sawa, unaweza pia. Baada hapo nikafunika kidogo ili zichemke, na haikuchukua muda kwenye kuchemka kwa sababu supu tayari ilikuwa ina uvuguvugu. Nilikaa kidogo tu maji yakaanza kuchemka hayo ya supu, na badala yake nikaanza kuweka mchele. Mchele mimi naweka hapa, wewe kama ni unapenda mchele wa kukaanga basi kaanga tu, sio mbaya. Mimi napenda kama hivi. Kaeka mchele wangu na nikaanza kuchanganya, kukoroga. Sasa hapa tuseme ndio nakoroga kwa mara ya kwanza. Unavyochanganya mchele vizuri, chumvi ingie kila kitu, na nikaonja na chumvi kwa sababu kitunguu saumu nilitwangia chumvi na supu nilichemshia chumvi. Kwa hiyo nikaonja hapa, nimeona imepungua kidogo nikaongeza, halafu nikafunika chakula changu kusubiri kichemke sasa.
Baada ya muda kidogo nimekuja kuangalia, nimekuta kinachemka vizuri, kinachemka pande zote. Hapa sikukoroga kwanza, nilisubiri maji yazidi kupungua. Kwa tangu nimekoroga ile mwanzoni sikukoroga tena. Nikasubiri. Baadaye nikaja tena kufunua. Nilipokuja kufunua baadaye nikakuta maji yamepungua kwa asilimia kubwa. Hapa nilikoroga kidogo lakini kamera haikuonyesha. Nikafunika, nikarudi tena baada ya dakika 30 nikakuta maji yamepungua na chakula changu kimeiva. Kwa hiyo nilikoroga mara mbili tu. Hapa niligeuza na baada ya hapo nikaanza kukiserve kwa sababu nilikikuta tayari kimeshaiva. Kwa hiyo unaona ni kukoroga sana sana chakula kunaharibu mchele. Kwa hiyo mimi nilipokoroga ile mara ya kwanza na ile mara ya pili maji yalivyopungua, basi nilikuja baadaye nikakuta chakula kipo kama hivyo, kipo tayari kabisa kwa kuliwa. Basi baada hapo mimi nikaona ni save tu au nipakue chakula changu. Kwa kweli na hivi kilikuwa kitamu. Nilipikia na supu, kilikuwa kina ladha nzuri, harufu sikwambii. Harufu ni nzuri. Harufu ya pilau, nyumba nzima ilikuwa inanukia pilau. Sorry, so inanukia pilau nyumba nzima. Yaani kilikuwa kitamu hapo, unaona? Alafu mchele ulikuwa umesimama. Mchele umenyooka vizuri kwa sababu sikukoroga mara kwa mara kama unavyoona hivyo. Kwa hiyo mimi nilianza kuserve hapo. I hope utakuwa umependa na usisahau kulike kama umependa, comment, subscribe kwa sababu nitaleta mapishi ya pilau tofauti tofauti. Kuna pilau za Kiswahili naandaa, kuna pilau za Kizungu, pilau za Kiarabu, pilau nyeupe, nyeusi, zote hizi nitakuletea. Kwa hiyo usisahau kusubscribe. Yeah, comment pia wewe the way unapika pilau, ungeongeza nini hapa au ungepunguza nini. Yeah. Basi nilikuwa na ndizi zangu pia. Nikaweka hapo ndizi. Nilikuwa pia na kachumbari, niliandaa kachumbari, kwa hiyo nikasave na kachumbari hapo pembeni. Wow, guess what? Yaani chakula kilikuwa kitamu. I hope utajaribu na wewe kupika kama hivi au utaniambia utaongeza kitu kwenye vile ambavyo wewe unajua kupika pilau lako. Asante kwa kuangalia. Mimi chakula changu kilikuwa kitamu sana, familia yangu ilienjoy. Kama hivyo kinavyoonekana, hoho na karoti nilizotaka zionekane hizo hapo zipo. Asante kwa kuangalia. Hadi wakati mwingine. Bye.